Iwache kukuja Kenya.
But Pokot South Member of Parliament David Pkosing has dismissed claims by a section of legislators that MPs received bribes to reject the sugar report. Pkosing said parliamentary procedures must be followed. He faulted members of the Joint Committee for failing to do thorough research, leading to the rejection of their report.
Kwa yale mambo yalifanyika bunge jana, ya kwamba wabunge walifanya kulingana na haki ya bunge, na watu walisema ati oh, namna gani ama hii rumors, hiyo ni rumors ya kuharibu wenzetu wa bunge. That was not correct. Kama mtu alishindwa kwa vile wewe ulikuwa unataka kwa bunge, wacha kuanzia propaganda ati watu waliingizwa kwa nyumba gani. Kama wewe uliingizwa kwa nyumba yako, kwa nini unakuja kutangazia watu? Hiyo ni kuharibu jina yetu ya wabunge. Mimi sikuingizwa mahali popote, lakini that report was not sufficient ifute watu. We accepted and we were not compromised. Hatukuwa compromised. So wale wengine wanakuwa wadogo mpaka wanashindwa kwa kura kwa bunge, waje kufanyia sisi wengine propaganda ama kufanyia wabunge wengine propaganda. Hiyo kama ulishindwa, hiyo ni demokrasia ya bunge, na bunge ni the winner take it all and we have taken it all. So we relax, let the motion nyingine ambayo itakuwa mzuri na tutapitisha.